Karibu. Rais Uhuru Kenyatta yuko mjini Eldoret ambapo anatarajiwa kufungua kiwanda cha nguo cha Rivatex. Ziara hiyo ya rais imetajwa na wachanganuzi wa kisiasa kuwa nafasi bora kwake kuonyesha uhusiano alionao na naibu wa rais Dr. William Ruto. Kwa mengi zaidi tunaungana na mwandishi wetu John Wanyama atupashe mengi zaidi.
Naam, babu, ni kweli kufikia sasa Rais Uhuru Kenyatta amefika, ashawasili katika kiwanda hiki ambacho atafungua rasmi siku hii ya leo. Kiwanda hiki kimewapa wenyeji furaha iliyoje siku hii ya leo, wakisema kwamba itawapa kazi, kwani kiwanda hiki kitaweza kuwaandika watu takriban 3,000 kazi za moja kwa moja, babu. Kwa hivyo wakazi ama wenyeji hapa wana furaha chungu nzima. Kando na siasa ambazo pengine zitaweza kurindimwa hapa hapo baadaye, tuweze kusikia wananchi wana yapi ya kusema kutokana na kiwanda hiki. Pengine ndugu yangu, matarajio yako ni yapi Rais vile anazindua rasmi kiwanda hiki?
Nashukuru kwamba Rais amefikia azma yake ile ambayo alikuwa nayo wakati wa campaign. Twasema kwamba itakuwa ni jambo mzuri kufufua kiwanda hiki. Mimi nikiwa kwanza ni mfanyakazi wa kiwanda hiki ambaye niliandikwa mwaka wa 1990. Nimefanya kazi hii na kiwanda kilikuwa kizuri na hatimaye kikakuja kikafilisika ama kikaanguka. Mimi kile ninaweza kuomba Rais ni kwamba tunashukuru kwa kazi njema ambayo amefanya, na tunaomba kwamba aweze kuangalia wafanyakazi ambao walifanya kazi na hawakupata chochote baada ya kiwanda hiki kufungwa. So ninaomba Rais katika ziara hiyo aweze kutukumbuka. Hilo ndilo jambo kama mwananchi ningeweza kumwomba.
Naam. Pengine wewe kama kijana, kuna ukosefu wa kazi, matarajio yako ni yapi?
Mi naitwa Immaculate. Ningependa sana kushukuru Uhuru kwa kufika eneo hili la Eldoret. Ningependa ili atupe kazi sisi vijana tunao vijana ambao hawana kazi ili waweze kujiwezesha kwa maisha yao. Anapokuja kufungua hiki kiwanda, tunaomba ili vijana wengi waweze haswa hapa Eldoret waweze kupata kazi ili waweze kuendeleza uchumi wa nchi yetu ya Kenya.
Naam. Naam. Mzee wangu wa mwisho hapa.
Yes, mimi naitwa George na ningependa kwanza Rais amewasili hapa kwetu Eldoret. Hiyo ni furaha kubwa na tunamkaribisha na mikono miwili. Lakini mimi kama mzee wa hapa ambao tumekuwa tauni hii muda mrefu, kiwanda hiki cha Rivatex mimi ndio mwanzilishi. Tulianza kiwanda hiki mwaka wa 76 na sisi tulitolewa hapa 2000, mwaka wa 2000 na hatukupata chochote. Bwana Masinde alipokuja hapa kama receiver and manager alitufukuza hapa kama mbwa, na tumepeleka kesi kotini. Our kesi hata saizi I was supposed to be in Nakuru, kuna wajamaa nimetuma huko, ilikuwa inasikizwa leo. Tunaomba mtukufu Rais Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta, we love you. We love you sincerely kabisa. Ongea na useme jambo kuhusu wale wafanyikazi wazee wa kwangu wa kiwanda hiki, hawakulipwa chochote, hawakulipwa chochote, tulifukuzwa. Na jambo la mwisho, mheshimiwa, ni hili: sisi ambao tulifanya kazi hapa miaka hiyo yote, mimi nimezeeka sasa, siwezi kufanya kazi hapa, lakini tunaomba watoto wetu saizi ni watu wazima, tupewe nafasi hata kama ni mtu mmoja ama wawili waingie kwa niaba yetu hapa. Hiyo ndio jambo la muhimu mimi naomba.
Asante sana.
Thank you so much.
Asante ndugu yangu. Matarajio yako ni yapi Rais vile amewasili?
Kwa majina naitwa Protas, mimi ni mkazi wa Langas na nimefurahia sana kuna Mheshimiwa Uhuru Kenyatta amekuwa huku kwetu na tumesikia vizuri sana sisi kama mayouth, kwa sababu hii kiwanda kikifunguliwa vijana wetu wengi wataajiriwa hapo, na ni furaha yangu sana. Ningependa tu viongozi wote washikane tuokoe vijana wetu wa mayouth huku kwetu.
Naam.
Ni hayo tu machache.
Naam, babu, maelfu ya Wakenya wamejitokeza kwa wingi kuhudhuria sherehe hii ama siku hii muhimu kwao, kwani unakumbuka kwamba wakulima pia katika eneo hili la kaunti ya Uasin Gishu ama ukanda wa kaskazini mwa bonde la Ufa umeshuhudia matatizo mengi kuhusiana na upanzi wa mahindi. Kwa hivyo wanatarajia kwamba serikali huenda ilete mbegu, kwani kwa sasa hamna mbegu ambayo inaweza kupandwa, mbegu ya pamba. Kwa hivyo pengine waingilie kilimo mbadala. Mashine hii ama kiwanda hiki kikizinduliwa leo, basi wataweza kupata soko. Lakini vile unaona wenyeji wanasema ni furaha ya mgeni njoo mwenyeji apone. Hapa tuko na mwenzangu Steven Leto, mzee wa nyama, pengine tuungane naye ako kule ndani, sisi tuko hapa nje kuzungumza na wananchi. Steven Leto, sijui huko ndani penye huko kuna kaje? Hapa nje tunaona kuna dalili ya mawingu ya mvua, huko ndani kumepakikaje? Na utueleze Rais amewasili na ameambatana na kina nani? Leto, kama unanipata.
Naam, asante sana John Wanyama mwenzangu, ukiwa upande ule wa nje wa eneo hili la Rivatex, eneo bunge la Kapseret, kaunti ya Uasin Gishu. Na hapa tulikuwa awali tulikuwa ukumbini, lakini kwa sababu ya mbwembe na muziki ambao unaweza kucheza huko, tumeweza kutoka nje kidogo ili tuweze kupasha watazamaji wetu ni yepi ambayo yanaweza kujiri katika eneo hili ama katika kiwanda hiki cha Rivatex. Tunachoarifiwa tayari ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta yuko maeneo haya na wakati wowote kuanzia sasa basi ataweza kuzindua kiwanda hiki cha Rivatex ambayo itaweza kubuni kazi nyingi zaidi kwa wakazi wa, lakini la mno zaidi ni masuala ambayo wenyeji wa kaunti ya Uasin Gishu na bonde la Ufa kwa ujumla wanasubiri kumsikiza na rais na naibu wake wakizungumza haswa kuhusu misukosuko ya kisiasa ambayo imeweza kupiga chama cha Jubilee ambayo ni chama tawala kwa sasa. Ikumbuke kwamba Jumapili wiki iliyopita na Rais Uhuru Kenyatta ambaye aliandamana na naibu wake William Ruto katika uwanja wa Kasarani, na rais alionekana kuwa na hasira mno kufuatia kile anachokitaja kama siasa ama kampeni za mwaka wa 2022, ilhali bado serikali ipo mbioni kuhakikisha kwamba imeweza kutekeleza ajenda nne kuu za serikali, mojawapo ikiwa ni uimarishaji wa kampuni ya Rivatex hapa katika eneo bunge la Kapseret, kaunti ya Uasin Gishu. Tayari tumeweza kuona kwamba wabunge, maseneta na baadhi ya magavana kutoka eneo hili wameweza kufika na ishara tosha kwamba Rais Uhuru Kenyatta hayupo mbali kufika hapa kuanza kuzindua rasmi kongamano hili. Lakini tumeweza kutizama ama tumeweza kutupia macho programu ambayo tayari imeshatolewa kwa minajili ya uzinduzi huu, na tunachojua ni kwamba watakaozungumza ni watu wanne pekee, mmoja wao akiwa ni gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jackson Mandago. Mwenyekiti wa kiwanda hiki cha Rivatex pia atapata nafasi, na atakayechukua usukani kutoka kwake ni naibu Rais William Ruto ambaye ataweza kumwalika Rais Uhuru Kenyatta kutoa hotuba yake na kuzindua rasmi kiwanda hiki cha Rivatex. Kwa hivyo wabunge ambao huenda walitazamia kupata nafasi ya kuzungumza na kutoa ile wanachosema kwamba kumtaka Rais Uhuru Kenyatta kuzungumzia masuala hayo ya kisiasa, basi huenda wakarejea nyumbani wakiwa hawajaridhishwa, na ni tunaendelea tu kusubiri kuona iwapo rais atazungumzia swala hilo ama atazungumzia masuala ya viwanda kikamilifu na kupiga teke masuala ya kisiasa hadi mwaka wa 2022. Kwa sasa kwako Swale ukiwa studioni.